Sana mpenzi mtazamaji wa The Children's Planet katika dakika chache hizi za mahojiano, na kama mada inavyosema watoto katika sikukuu ya Pasaka, na anayekuletea mahojiano haya ni mimi wako mtoto mtangazaji Aidati Ismaili, na hivi leo nimeweza kupata fursa nzuri ya kwenda kutembelea katika kanisa la Anglikana Nyamanoro BVN, na nimeweza kukutana na mchungaji wa kanisa hili, na moja kwa moja tuanze rasmi mahojiano yetu. Mchungaji, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Habari za uzima?
Nzuri kabisa.
Ningependa ujitambulishe ili mtazamaji wa The Children's Planet aweze kutambua kwa siku hii ya leo tunazungumza na mchungaji gani.
Mimi naitwa Mchungaji Samuel Shiengo, mchungaji wa kanisa la Anglikana hapa Nyamanoro.
Asante sana na karibu sana katika mahojiano yetu kwa siku hii ya leo.
Asante sana, asante sana.
Na kama tulivyowajuza watazamaji hapo awali kuwa mada yetu inasema watoto na sikukuu ya Pasaka, na ukiangalia tumebakiza siku moja kuweza kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Ningependa kwanza utupe historia fupi ya Pasaka na nini maana halisi ya sikukuu ya Pasaka.
Asante sana mtangazaji, lakini nataka niseme tu kwamba maana ya Pasaka iko vizuri na ni pana kidogo, labda nielezee kwa ufupi tu.
Naam.
Pasaka chanzo chake kikubwa kwa ufupi ni ukombozi. Katika Agano la Kale tunaona wakati ule Musa akiwa kule Misri pamoja na wana wa Israeli, ndipo ilipotokea wakati ambapo Mungu alitaka kuokoa wana wa Israeli. Kia sikukuu ya Pasaka tuna maana kwamba tunamaanisha kwamba ni ukombozi wa kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani ukombozi wa watu wote kupitia ile damu ya Agano la Kale ndiyo inakuja katika Agano Jipya. Si damu tena ya mnyama, bali ni damu ya Yesu Kristo.
Shukrani sana mchungaji na mtazamaji wa The Children's Planet. Kwa yule ambaye ulikuwa hujui historia fupi ya Pasaka, natumaini umeweza kuitambua. Na tukiendelea tu na mahojiano yetu, ningependa mchungaji tuambie umuhimu wa kusherehekea sikukuu hii ya Pasaka.
Umuhimu wa kusherekea sikukuu ya Pasaka, maana yake tunasherekea habari za ukombozi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Si kwa kufanya maovu. Wengine wanasherekea wameona ndio sikukuu ya kufanya mabaya, lakini siyo maana yake. Maana yake ni kumshukuru Mungu na kujinyenyekesha mbele za Bwana na kumwambia Mungu asante na kumwabudu yeye katika maisha yake. Kwa mfano kama mimi, waumini wote, watu wote wanapaswa kusherehekea sikukuu hii kwa kumtukuza Mungu.
Na mchungaji, kama ninavyoelewa, watoto wa leo ndio wanakanisa wa baadaye, ndio wachungaji wa baadaye. Sasa kanisa kama kanisa mmejipanga vipi sasa kuhakikisha watoto wanashiriki vyema katika kusherehekea sikukuu hii ya Pasaka, lakini pia kujua historia fupi ya Pasaka, mmejipanga vipi?
Sisi kama kanisa tumejipanga kuwasaidia hawa watoto wetu. Tunaendelea kuwafundisha, tunaendelea kuwaelekeza angalau wakuwe wanaelewa. Lakini katika sherehe hii tumeandaa ili waweze kuwa na ibada nzuri, waweze kupata mafundisho mazuri.
Sana. Sasa kwa kuelekea tamati mwa mahojiano yetu kwa siku hii ya leo, ningependa basi utuambie upi ushauri wako kwa jamii inayokutazama hivi sasa, watoto, lakini pia serikali.
Asante sana. Napenda tu ushauri wangu kwa watazamaji wote ambao wanajaribu kusikiliza na wanaangalia hiki kipindi, na niombe tu kwamba kwa kweli niwaombe sana jamii kwa ujumla, katika sherehe tusherekee kwa amani.
Naam.
Kila mmoja aende kumwabudu Mungu, akamkumbuke muumba wake aliyempa neema hii, kila mmoja. Watoto pia niwaombe kwa kweli wajitahidi kufika katika ibada na waendelee kujifunza na kuelewa maana hii, na waishikilie hiyo wanayojifunza, wanayofundishwa na viongozi wa kanisa kuelewa jambo hili, wajue hili ni muhimu sana. Lakini kwa serikali, kwa kweli serikali yetu inajitahidi kuendelea kuona namna ambavyo inaweza inashirikiana na kanisa kwa ujumla, na niombe tu kwamba kwa sherehe hii au sikukuu hii ya Pasaka, na niombe tu kwamba kwa kweli iweze kusimamia, kwa sababu kuna watu wengine hawana nia njema, watafanya maovu, ndio siku ya kufanya maovu. Niombe tu serikali basi iweze kusaidia kuweka ulinzi na usalama kwa watu watakaoingia katika ibada, ili wamwabudu Mungu wao vizuri kwa amani na kwa ushirikiano.
Shukrani sana mchungaji, na kutakia na majukumu mema, lakini pia na Pasaka njema.
Asante sana, na wewe pia Mungu akubariki sana.
Amina. Kufikia hapo basi, mtazamaji wa The Children's Planet, sina la ziada katika mahojiano haya yameletwa kwenu nami mtoto mtangazaji Aidati Ismaili, lakini pia tulikuwa naye mchungaji kutoka katika kanisa la Anglikana pale pande za Nyamanoro. Kijiti hiki nikirudishe kwake Happiness Sauli ili aweze kuendelea.